Sharti tunaeleza mambo mengi katika tulikopafika. Tuko kwenye sharti la 8, si ndivyo eh? Sharti la 8, antakuna almar'a, sharti la swala. Maana sharti la 8 mwingine akaasia akawa haelewi ni sharti la nini, maana masharti ya nini ya swala. Sisi tumeona kwa kuwa swala inabatilika, swala inaharibika kwa kuto kuwepo sharti miongoni mwa masharti ya swala, sawa eh? Lakini tukaona kwamba swala inaharibika kwa kukosekana nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Swala inaharibika kwa kukosekana sharti miongoni mwa masharti ya nini? Tukaona sisi tuyajue kwanza haya masharti na hizi nguzo, ili sasa linapokuja kukosekana mojawapo katika hayo masharti au katika hizo nguzo, ili mtu afahamu kwamba sasa hapa swala mimi ishaharibika, inatakiwa kurudiwa tena. Kwa sababu kinachotuumiza sisi, utakuta mtu hayo masharti yenyewe hayajui. Masharti ya swala tulisema yako mangapi? 12, ithna ashara. 10 na ngapi? Haya, ndo lipi, ndo lipi, lipi, lipi? Yaani masharti yenyewe ndo yepi sasa? Ili sawa sawa eh? Kwa hiyo sisi tukafanya jitihada za kukufahamisheni, jamani, masharti yenyewe ya hizo swala ni haya hapa. Tukaanza kueleza limoja baada ya jingine, uyafahamu. Ukishayafahamu, ili linapokuja kukosekana mojawapo katika hayo masharti, ndo ambayo umeambiwa likikosekana sharti mojawapo katika hayo masharti ya swala, swala nini? Imebatilika. Sasa maal asafi shadidi, pamoja na masikitiko yaliokuwa makubwa, mtu masharti yenyewe hayajui. Sawa, kwa sababu kuna watu wameamua kuswali lakini ni wavivu wa kusoma. Wameamua kusali lakini ni wavivu wa kusoma. Mtu kaamua kusali, swala ina masharti yake, tukaona ni 10 na ngapi? 12. Sawa sawa eh? Sasa haya masharti ya swala, ukishakuwa unasali uzuri, ukishakuwa umeyafahamu haya masharti na ukaingia kwenye swala, kweli linapoharibika au linapokosekana sharti, inapokosekana sharti miongoni mwa yale masharti ambayo umeambiwa swala inaharibika, unajua kabisa kumbe hapa ni sharti hili limekosekana kwa sababu nimefanya kadha kadha hapa, nimefanya hivi na hivi na hivi, hili sharti limekosekana. Nimefanya hivi na hivi na hivi, sharti limo. Sawa sawa jamani, sharti limo. Mfano tumeona kuna sharti linaloitwa sharti la 4 ni satru, kuna kujistiri uchi. Sharti sawa eh? Kujistiri nini? Hapa katika kujistiri uchi ni sharti la 4 miongoni mwa masharti ya swala. Na akaeleza uchi mwanamke ajistiri vipi akiwa ndani ya swala. Ndio ile tulikuta kwamba mwanamke akiwa kwenye swala yeye anatakiwa ajistiri mwili wake wote, ila uso tu na nini na viganja vya mikono. Sawa jamani eh? Uso na nini? Unakuja kukuta huyo huyo mwanamke anaswali miguu inaonekana, manake sharti limefanyaje? Limekosekana. Na kukosekana kwa sharti swala imeharibika. Hasa mtu hajui. Kuna mwingine anajua kabisa, lakini makusudi tu ndo swala inaharibika hivyo. Sawa sawa eh? Kwa hiyo angalizo, mwanamke unaposali Kinachotakiwa kionekane ni uso tu, sawa eh? Na viganja vya mikono. Na utaratibu wa kuonekana viganja vya mikono na huu uso, kuna sehemu, mfano kuna mpaka wa uso, kwa hiyo uzidishe kwenye zaidi ya ule mpaka wake kustiri. Kwenye kiganja cha mikono, viganja hivi, kwa sababu hivi si ndio viganja vya nini? Si ndio mpaka hapa? Stara yako ije mpaka hapa, si ndivyo eh? Ibakishe nini? Viganja vya nini? Sasa hapa anasema bado haitoshi, unatakiwa uzidishe zaidi. Maanake tuliambiwa wajibu satru juz'in, sawa, minal kaffain, astiri sehemu ya viganja vya nini? Vya mikono, sawa. Manake kama hapa ndo mwisho, manake yeye astiri kidogo mpaka hapa, manake stara yake iongezeke mpaka hapa hivi. Ndo anatakiwa aswali mtu hivi, astiri mpaka wapi? Asije akaishia hapa mpakani hapa, aongeze kustiri mpaka wapi? Mpaka hapa. Tunafahamiana jamani? Sasa tukasema kuna muda angalizo, mfano Allah, unaona kama kazi yangu mimi hapa nikikaa hivi imestiri vizuri. Sasa ndo wewe mwanamke, mimi sizungumzii mimi hapa, tunazungumza stara ya nani? Mwanamke anatakiwa astiri viganja vyake, tena astiri zaidi ya 7, sio? Haya hapa, haya akianza Allah. Sasa Allah, hii nguo imeteremka, imeachia, maana ile sehemu ambayo kwamba aliambiwa astiri, sawa eh? Imetoka. Kwa hiyo hii sehemu kutoka hapa, hii ni uchi, hii sehemu inayoonekana hii. Wewe uko Allah, Allahu Akbar gani wakati swala ishaharibika? Mnanielewa mama zangu eh? Yani Allah, nguo Allah huku pote hai ishaharibika hivyo, kwa sababu hizi sehemu hazitakiwi zifanyaje? Tunasoma masharti ya swala. Hii ni sharti la 4, mtu astiri uchi. Mwanamke astiri uchi vipi? Ndo maelekezo yake haya. Haya, sikwambii wale ambao nguo yake si ndefu ambapo kwamba inayofunika miguu na hajavaa soksi wakati anaenda kusali. Ndio maana nikasema hivi, kuna watu wanapenda kweli kuswali lakini ni mvivu kufuatilia nini, na wakati ndio kitu ambacho anapata dhambi, kwa sababu tunaambiwa katika vitabu tunaambiwa ilam annahu la yuftaradhu, tambua annahu, hakika ya amri na shani, la yuftaradhu, hapafaradhiwi, ala kulli muslimi, juu ya kila Muislamu, talabu kulli ilmi, kutafuta kila elimu, yani elimu zote kwamba yeye lazima azifanyaje, azisome na azijue. Sawa eh? Lakini elimu ziko nini? Ziko nyingi. Sawa eh? Sasa anapoacha kuisoma elimu fulani, elimu fulani, elimu fulani, zile elimu zote, maana elimu ni nyingi. Sasa mpaka kuzimaliza, mimi ninapoacha kuzimaliza kuzisoma zile elimu zote, je, napata madhambi? Sipati madhambi? Sipati madhambi. Ila ambacho kitakufanya upate madhambi ni kutokuijua. Mama yake wenyewe anasema wa inama, wa nini? Wa inama. Sikiliza kwa kuangalia kwanza alivyoleta lugha yake, inama. Inama. Wenye lugha wanatuambia inna ni harfu taukidi, si ndivyo eh? Wa nasbi, si ndivyo eh? Harfu taukidi wa nasbi, sawa eh? Mfano unaposema inna Allaha, maana ni herufi at-taukidi, lakini wa nasbi inanasibisha nini? Inanasibisha jina na inarufaisha habari. Inna Allaha, unaposema inna Allaha maana inna ni harfu taukidi wa nasbi, Allaha sawa eh? Ndo ismu ya nini? Maana yake wenyewe wanasema ni lafdhul jalala tismuha, si ndivyo eh? Mansubu ala nasbi fathatun dhahiratun fi akhirih. Tukisema inna Allaha Ghafuru, ile ghafuru inakuwa ni habari ya nini? Ya inna. Huko tusiende sana. Ninachotaka kukisema, alipokuja akasema innama, hii inna mbona haina ismu na habari? Wenyewe wanasema ni kafiatu anil amali inna, kafiatu anil amal inna, sawa eh? Manake inna harfu taukidi wa nasbi, si ndivyo eh? Almimu wenyewe wanasema innama almimu harfu imadi, si ndivyo eh? Innama, sawa sawa eh? Kwa hiyo huko tusiende sana. Sasa ambacho cha lazima ni mtu wa inama yuftaradhu, bila shaka yuftaradhu, panafaradhiwa alaihi, kwa hiyo Muislamu, ilmu alhali, kuitafuta elimu ya hali. Mfano mtu anapofikisha umri wa miaka 15, huyu mtu analazimiwa kusali. Sasa kama analazimiwa kusali, sawa, kama analazimiwa kufanyaje? Kuswali, manake lazima ajifunze, sawa eh? Yuftaradhu alayhi ilmu ma yakau lahu fi salatihi, panafaradhiwa juu lake asome elimu ya mambo ambayo yakaulahu, yanayomtokea yeye, fi salatihi, katika swala yake, ambapo tukaona kuna masharti, kuna nguzo, ayajue. Unapoacha kusoma elimu ya swala, sawa, na wewe unafika umri wa unatakiwa ufanyaje? Uswali, unapata madhambi. Ndio inaitwa ilmu alhali, maana ni ile hali ulionayo. Kama ushakuwa sasa unataka kutoa zaka, sawa, unatakiwa usome elimu ya nini? Ya namna ya utoaji wa nini? Wa zaka. Sawa sawa. Funga, unapolazimiwa kufunga unatakiwa usome elimu ya kujua namna gani ufunge, taratibu zote. Unapoacha kusoma elimu ya namna hiyo, hapo ndo unapata nini? Hata mtu ambaye anayeacha kusoma elimu ya swala, hajui masharti ya swala ni mangapi, hajui nguzo za swala ni ngapi, anapata madhambi. Kule kutokusoma unapata nini? Sawa eh? Kwa hiyo haya yazingatiwe sana. Tuko kwenye sharti la ngapi? Sharti la nane. Sharti la nane, antakuna almar'a, awe mwanamke nakiyata min alhaidhi, awe ametakasika kutokana na hedhi, wa nifasi, na nifasi. Falhaidhu, mwanamke mwenye hedhi wanufasau, na mwenye nifasi, la taswihu salatuhuma, hazitoswihi nini? Swala zao. Sawa eh? Hazitoswihi nini? Aya. Wala kadhaa alaihima, na wala hawalazimiwi na kadha juu lao. Kwa mwanamke akiwa na hedhi haruhusiwi kuswali, na zile swala zinazompita, sawa sheria haimwambia aje azifanyaje, aje azilipe kadha. Pita basi, sawa sawa eh? Sasa hapa ndo kuna angalizo hapa. Anasema fa in dakhala alwaqtu, ikiwa wakati utaingia, wahia, na hali ya kuwa mwanamke huyo tahira, yuko tahara, fataraa alaiha alhaidh, alafu ikamzukia huyo mwanamke hedhi, yani akazukiwa na hedhi, sawa eh? Wanufasau, na nifasi, baada an madha, baada ya kupita muda ambao yasau, unaotosha, wajibati tilka sala, kutekeleza yale mambo ya wajibu ya hiyo swala, wajaba alaiha, atapaswa huyo mwanamke kadhauha, kulipa kadha ya hii nini, ya hii swala. Sawa sawa eh? Yani iko hivi mwanamke, yani mfano kabla ya dhuhuri, yani mwanamke yuko vizuri tu, hajaingia kwenye siku zake, si ndivyo? Hajaingia kwenye nini? Kwenye siku zake.
Sawa eh? Sasa hali hii ikaenda mfano muda wa dhuhuri. Sasa dhuhuri imefika, alafu akaingia kwenye siku zake, lakini sheria inasema inaangaliwa huu muda ambao hedhi inaanza kutoka kimepita kiasi gani, yani imeingia dhuhuri, si alikuwa yuko tohara, si imeingia nini sasa adhuhuri, alafu ukapita muda kuanzia dhuhuri ilipoingia mpaka kiasi ambacho sawa eh? Sikaiona hedhi, si ndivyo eh? Lakini huu muda anaiona hedhi ni muda ambao adhuhuri imekwisha fanyaje, imekwisha ingia. Sasa hichi kisehemu tangia dhuhuri imefanyaje, imeingia, tunampimia. Je, lau angeswali, lau angefanyaje, angeswali sawa sawa. Je, angeswali tena? Kuswali kwenyewe ni akatosheka tu na zile wajibati swala, asishughulike na suna. Akitaka kuiswali hiyo adhuhuri bila kushughulika na suna na ni nini, si ndivyo? Kwa sababu kwenye swala si kuna suna, kuna mambo ya wajibu. Akatosheka na yale mambo ya wajibu tu, asishughulike na suna. Je, angemaliza hii swala? Jibu likiwa ni ndio. Jibu likiwa ni nini? Ni ndio. Siku akija akitwaharika, mfano si ameingia hedhini, pengine anakaa siku 7 au siku 6 ile hedhi imalizike, si ndivyo eh? Siku akija kuwa twahara, lazima hii ya dhuhuri aje aifanyaje? Ailipe. Si mmenielewa? Mmenielewa eh? Kwa hiyo unapoingia muda wa swala usifanye uzembe. Sawa sawa eh? Ukifanya uzembe, kwa sababu tumeona mwenye hedhi yeye halazimiwi kufanyaje? Halazimiwi na swala akiwa kwenye hedhi, si ndivyo eh? Lakini pia tukasema vile vipindi vya swala vinavyofanyaje, vinavyopita akiwa yuko hivyo, halazimiwi kuja kuvifanyaje, kuvilipa kadha. Lakini huyu alokutwa na hedhi kwenye sura hii, sawa sawa eh? Anakuja kufanyaje? Anakuja kulipa. Tumeelewana hapo eh? Haya. Wa idha nqata alhaidhu, itakapokatika hedhi, wa nifasu na nifasi, walam yaud, na wala haikurudi, imekatika na moja na wala haikufanyaje, itaangaliwa. Masala yatafafanuliwa kama ifuatavyo. Vipi? Fa in kana fi wakti subuhi, ikiwa imekatika kwenye wakati wa subuhi, alfajiri eh? Sawa, si ulikuwa wewe uko hedhini, umekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku pengine ya tatu, ya nne, ya tano, pengine sita, siku saba, kwa sababu watu wengi wanakaa siku hizo, si ndivyo eh? Sawa jamani eh? Sasa pengine ile siku ya saba ile ikaja ikakatika hedhi muda gani? Muda wa subuhi, saa 11. Sawa eh? Saa 10 na ngapi? Saa 11, inategemeana na wewe muda wa asubuhi unaingia saa ngapi. Kwa sisi tulioko huku Tabora, si adhuhuri na asubuhi inaingia 11 na nusu, si ndivyo jamani eh? Sasa saa 11 na nusu ndo ikakata. Tuone sasa, awi dhuhuri au ikakatika kwenye muda wa dhuhuri, awil magharibi, au ikakatika muda wa nini, wala ubakia minhu, ijapo kimebakia minhu kwenye muda huo, ima wa subuhi au kwenye muda huo wa nini, wa dhuhuri, au kwenye muda huo nini, wa magharibi, japo kimebakia au japo umebakia minhu, anasema japo kimebakia kadruma, kiasi cha muda ambao yasau, kinachotosha Allahu akbar, cha kusema tu Allahu akbar wakati uisha, anasema wajaba qadha'u dhalika alfardhi, atapaswa kulipa kadha ya hiyo nini, ya hiyo faradhi. Naomba mnisikilize vizuri. Mtu alikuwa yuko hedhi, yuko kwenye hedhi, si ndivyo eh? Kakaa labda siku moja, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, labda siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, si ndivyo eh? Sasa ile siku ya saba hedhi ikawa ikakata.
Lakini imekatikia muda gani? Tuchukue muda gani katika hii mida mitatu? Alasiri haijatajwa. Alasiri imetajwa hapa, imetajwa dhuhuri, magharibi na subuhi, sio? Tuchukue muda gani? Huu mfano wetu tuchukue muda gani? Muda wa magharibi. Muda wa nini? Muda wa magharibi. Tangia magharibi imeingia, sawa eh? Magharibi sinaingia baada ya jua kufanyaje? Huu muda wote tangia imeingia, sawa eh? Au ngoja tuchukue muda wa subuhi ndio tutaelewana vizuri. Muda wa nini? Wa subuhi. Sawa. Labda alfajiri huyu mtu si alikuwa yuko alikuwa hana uwezekano wa kuswali kwa sababu si ana kizuizi cha yuko hedhini, amekaa siku 7. Sasa ile siku ya 7 pengine ndo muda huo wa subuhi. Sawa sawa eh? Muda wa nini? Wa subuhi. Sawa. Bado hata asubuhi inavyoingia bado yeye hedhi ilikuwa inafanyaje? Inatoka. Tunaelewana vizuri eh? Hedhi bado ilikuwa inafanyaje? Hali ikaendelea ikaendelea mpaka imebaki kiasi cha kusema Allahu Akbar. Maana sekunde hii kusema Allahu Akbar ni kiasi cha muda gani? Si sekunde moja. Kwani ukiambiwa useme Allahu Akbar utachukua muda gani? Sekunde moja. Maana sasa tuchukue umebaki muda sekunde moja umalizike, maana jua lichomoze, kwa sababu mwisho wa muda wa asubuhi ni jua kufanyaje? Kuchomoza. Kwa hiyo imebaki kiasi hicho, hivi ikakata pale. Ilivyokatika pale, yani imetoka afu ikakata pale, sawa sawa, kimebaki kiasi cha nini cha kusema Allahu Akbar, alafu wakati huu uishe wa asubuhi. Haikurudi tena. Haiku nini? Lakini wakati inakatika ilikuwa inakatika ndani ya wakati wa asubuhi. Ndani ya wakati ulikuwa haujafanyaje? Haujaisha, lakini ule muda inakata kilikuwa kimebaki kiasi cha wakati cha kusema nini? Allahu Akbar. Manake kilibaki kiasi cha sekunde hii moja, wakati ufanyaje? Hapo akioga lazima aje alipe kadha ya hii nini? Ya hii subuhi hii. Sawa sawa eh? Mmeelewa hapa masala ya mwanzo na ya sasa hivi? Au mmevurugika? Mmeelewa eh? Sawa eh? Hapa anazungumzia mwishoni mwa wakati kwamba hivi ikakata, sawa eh? Lakini imekata. Lau ingekata baada ya jua kuchomoza, basi asingelazimiwa kuilipa nini hii swala ya subuhi. Lakini kwa kuwa imekuja ikakata kwenye muda ambao ni wa subuhi, lakini muda umebakia japo kiasi cha nini, cha sekunde moja, alafu wakati wa subuhi umalizike, akijitwahirisha anatakiwa ailipie kadha hii nini, hii swala ya subuhi au adhuhuri au magharibi, kwa maelekezo ambayo tumeyafanyaje, tumeyaelekeza. Sawa jamani eh? Masala ya mwanzo yalikuwa yanasemaje? Kwamba mtu sawa akakutwa yuko tahara mwanzoni mwa wakati, si ndivyo eh? Alafu kikapita kiasi cha yeye kuweza kuswali ile swala tena kwa kutosheka na wajibati tu, sawa eh? Alafu akaona hedhi. Tuchukue mfano adhuhuri mwanzoni mwa wakati nini? Sasa alikuwa yuko tohara huyu mtu, ila tukafanya fanya uzembe, baadaye ndani ya wakati akaona hedhi. Akaona nini? Akaona hedhi. Sasa tuchukue dakika 5, si zinaweza kumtosha mtu tangia wakati wa dhuhuri umeingia, zimepita dakika 5, yuko tohara. Masala ya mwanzo yale, si ndivyo eh? Yuko nini? Yuko tohara. Zimepita dakika ngapi? Dakika 5 tangia wakati wa dhuhuri umeingia. Baada ya kupita hizo dakika 5 kwenye wakati wa dhuhuri, akaingia hedhini, akaingia kwenye siku zake. Sasa si tutakuuliza, je, sheria sio tutakuuliza, sheria tutaiangalia, je, Hizi dakika 5 ukitaka kuswali hii swala ya dhuhuri kwa kutosheka na wajibati tu, usishughulike na mambo ya suna, wajibu tu, sawa sawa, eh? Je, ungemaliza kwenye hizi dakika 5? Jibu likiwa ndio, siku ukija ukitwaharika, ukikaa siku kama ni 7, siku 6, inategemeana na wewe unavokaaga kwenye hedhi, si ndivyo eh? Ukija ukitwaharika baada ya hizo siku kumalizika, unatakiwa uje uilipe nini? Kadha ya hii swala. Masala ya sasa hivi, haya ilikuwa ni masala ya mwanzo. Ila masala ya sasa hivi anasema hivi, hii swala ya dhuhuri, sawa sawa eh? Huku mwanzo pote si ulikuwa na kizuizi, si ulikuwa kwenye hedhi eh? Si hauruhusiwi kuswali? Hata imeingia dhuhuri si ulikuwa huruhusiwi kuswali? Hali ikaenda hedhi ikaja ikakata, sawa eh? Kwenye huu muda wa dhuhuri, lakini kimebaki kiasi cha nini? Cha sekunde moja, wakati ufanyaje? Umalizike wa hii ya dhuhuri. Tangia imekata na haikurudi tena, yaani ukawa ndo umeshatwarika hivyo, si ndivyo eh? Ukijisafisha lazima uje uilipe hii nini? Hii ya dhuhuri kwa mazingira haya ambayo tumeyaelekeza. Hapo nimeeleweka eh? Sasa in kana fi wakti al-asri, hapa hii hali imekukuta huko kwenye wakati wa magharibi au wakati wa subuhi au wakati wa nini? Wa dhuhuri. Sasa wa in kana fi wakti al-asri, ikiwa hedhi imekata kwenye wakati wa nini? Wala asiri, awili ishai, au katika wakati wa nini? Wa isha, wala ubakia minhu, ijapokuwa kimebakia kwenye huo wakati kaduruma, kiasi cha muda ambao yasa Allahu akbar, cha kutosha tu kusema nini? Allahu akbar, alafu wakati ufanyaje? Uishe. Sheria inasema wajaba qada'u dhalika alfardhi, itapasa kuilipa hiyo nini? Hiyo faradhi ambayo kwamba ni nini? Kama ni ya dhuhuri, kama ni laasiri, waladhi, na fardhi ambayo kwamba kabla iliyokuwa kabla ya hiyo, wa huwa dhuhuru au magharibi, nayo ni ya dhuhuri au nini? Au magharibi. Narudia kutoa maelekezo. Anasema hivi, hali hii ikikukuta kwenye wakati wa nini? Wa alasiri. Sikiliza kwa makini uelewe vizuri. Wewe ulikuwa uko una kizuizi cha kutokuswali, ulikuwa uko una hedhi, si ndivyo eh? Hali hii kaenda, imeingia dhuhuri, wewe una kizuizi. Imeingia alasiri, bado una nini? Sasa kimebaki kiasi cha kusema, yani cha sekunde moja, wakati wa nini? Wala asiri umaliziki. Alafu hedhi ikawa imekata. Na tangia imekata na haikunini? Haikurudi tena. Sawa? Haikufanyaje? Haikurudi. Basi ukijitoharisha unatakiwa ulipe hii alasiri na dhuhuri. Ulipe alasiri na nini? Na dhuhuri. Kwa sababu hizi swala zinazokusanywa lazima ulipe zote. Unalipa alasiri na nini? Kama hii hali imekukuta kwenye wakati wa isha, kwenye wakati wa nini? Wakati wa isha umebaki kiasi cha kusema Allahu Akbar, alafu wakati wa isha ufanyaje? Umalizike. Sawa sawa eh? Wakati ufanyaje? Hivi ndo inakata hapo. Sawa eh? Inakatika na tangia imekatika kilibaki kiasi hicho. Kwa hiyo ilivyokatika, sawa eh? Ukawa wewe, sawa eh? Ukijitoharisha sasa unatakiwa ulipe hii swala ya isha na swala ya nini? Ya magharibi, ambayo bado ulikuwa uko ndani ya hedhi. Unaweza ukavurugika, lakini ndo hivyo. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Kwa hili ni darasa letu ambalo lina mengi. Sawa sawa eh? Inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.